Hii ni vita ya baba na mwana, na mwisho wa siku tutaona mshindi nani, kwa sababu Waswahili tunasema hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Muda mchache uliopita nilikupa story kuhusiana na show ya Harmonize nchini Burundi ambayo ilifanya weekend iliyopita, na Harmonize anajiandaa kuachia albamu yake ya Afro East weekend hii pande za Mlimani City. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliupload kipande cha video akiwa Bujumbura huko maeneo ya Burundi akiwa anapiga show, na alijaza uwanja, na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti baadhi ya vipande vya video kwenye show yake, na alisema kwamba show yake ilikuwa sold out. Lakini muda mchache baada tu ya Harmonize kuposti show yake ya Burundi, yani ndani ya lisali moja tu kupita, Diamond Platnumz naye ambaye pia mwaka jana tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2019 alipiga show Bujumbura huko Burundi, naye pia akashare vipande vya video ya show yake ya Bujumbura katika ukurasa wake wa Instagram. Na Harmonize ameshare kwa uchache sana video yake ionekane uwanja mzima, lakini sasa video ya Diamond ndio kakomesha kabisa, inaonyesha uwanja mzima, kuna mpaka shot za drone zikionyesha uwanja mzima ukiwa umetapika. Na Harmonize alijisifu kwamba yeye amejaza uwanja na show yake aliyopiga ni show kali kuliko msanii yote ambaye ameshawahi kwenda Burundi. Ila Diamond akaona isiwe kesi, kumbukumbu anazo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha watu kitu ambacho alikifanya Burundi mwaka jana katika uwanja huo huo ambao Harmonize alipiga show weekend iliyopita.